A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, darasa letu litakuwa ni darasa la kuifahamu talaka. Yaani litakuwa darasa hili ni darasa ambalo uitambue talaka ile ambayo imekuja katika Qur'ani tukufu, talaka ambayo sio bidaa, talaka ambayo ilikuwepo kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ibara nzuri, darasa hili ni darasa ambalo tutaitambua talaka sahihi ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka katika Qur'ani yake tukufu, talaka ya kisheria. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa kabla ya kuingia katika hiyo talaka, kwanza wote tunatambua talaka ni nini. Al-urf ya'lam ma huwa talaq. Urf, jamii zetu zinatambua ni nini hiyo talaka. Kwa sababu gani wanatambua? Wanaijua talaka kwa sababu wanaijua ndoa. Wanajua kuna kitu kinaitwa ndoa. Sisi Waislamu tunayo ndoa, lakini ndoa yetu ni ndoa ambayo tunaruhusiwa pindi kukitokea kitu chochote katika hiyo ndoa, tunaruhusiwa kutoa talaka na tunaruhusiwa kuachana na huyo mwanamke, na mwanaume ndio ambaye anatoa hiyo talaka. Kwa hiyo kwenye Uislamu inaruhusiwa. Kwenye dini zingine kama Ukristo ndio tunaambiwa ya kwamba wanaishi milele daima mpaka kufa, lakini sisi Waislamu ipo talaka na tunaruhusiwa kuitoa talaka na kuachana pindi kunapotokea fujo au tatizo lolote lile ambalo haliwezi likasababisha kuishi na kuendelea kuishi pamoja, haliwezi kusababisha hilo tatizo kuendelea kuishi pamoja, basi hapa moja kwa moja ndio inakuja talaka. Kwa hivyo urfu ya'lam, watu wanatambua ni ipi hiyo talaka. Lakini sasa tatizo ambalo lipo katika jamii zetu na katika hii dunia, bali na katika Uislamu, wengine ni Waislamu, ni kuto kuitambua hiyo talaka sahihi ni ipi. Je, talaka sharti zake ni zipi? Je, hiyo talaka ili iwe sahihi, ikubaliwe kisheria na ikubaliwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufanye vipi ili iitwe talaka sahihi? Hapa ndiyo kuna tatizo, na wengi wetu tunafeli, tunatoa talaka ambazo sio talaka ile ambayo ilikuwepo kwa Bwana Mtume Muhammad, sio talaka ya kisheria, sio talaka ya sunna ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu, kabla ya kuingia kwanza, darasa letu la leo litashikamana sana sana na kuzitaja sharti za talaka sahihi. Ili talaka iwe sahihi, kuna masharti gani ambayo hayo masharti yakiwepo ndiyo yanasababisha talaka kuwa sahihi, na yasipokuwepo ndiyo yanasababisha talaka kutokuwa sahihi. Je, ni masharti gani hayo? Ndiyo tutayatambua leo hapa katika darasa yetu ya leo. Ndugu zangu, hatutaki kuingia kwamba tuiangalie talaka ni nini, kwa sababu talaka, nikizungumza talaka nafahamika na kusudia nini. Kwa hiyo sitaki niarifishe, nitoe definition ya talaka ni nini, ma huwa talaka, ni nini hiyo talaka, kwa sababu watu ambao mnanisikiliza mnaitambua talaka ni nini. Kwa hiyo nataka niingie moja kwa moja kwenye bahthi na kwenye darasa la kuzungumzia masharti ya talaka ili talaka iwe sahihi. Je, yatimie masharti gani?
na ni mangapi ili talaka iwe sahihi? Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa kabla sijaingia katika haya masharti kuyataja, lazima pia tutambue ndiyo Mwenyezi Mungu ameturuhusu hii talaka. Taban hadha ad-dars ma atakallamuhu alana wa ma bada'atuhu al'an kalmuqaddima. Hichi ninachoanza kukizungumzia sasa hivi Waislamu kama muqaddima. Tunatanguliza muqaddima kwanza, alafu baadaye ndo tunaanza kuzitaja sharti za talaka. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaingia kuyataja masharti ya talaka, kwanza tuwe na utambuzi. Nukta ya kwanza ya kwamba ndiyo Mwenyezi Mungu ameturuhusu tutoe talaka na ameiruhusu talaka, kwamba talaka ni jambo la halali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta ya kwanza. Talaka ni jambo la halali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, talaka sio jambo la haramu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu, talaka ndiyo ni jambo la halali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni katika mambo ambayo ya halali lakini ni abghadhu inda Allahi Subhanahu wa Ta'ala, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakichukia mno, hii talaka. Yani Mwenyezi Mungu miongoni mwa vitu vya halali ambavyo anavichukia miongoni mwayo ni hii talaka. Abghadhul halal inda Allahi Subhanahu wa Ta'ala at-talaq, kitu ambacho ni halali lakini Mwenyezi Mungu na uhalali wake hivyo hivyo anakichukia mno ni talaka. Ndiyo ni halali na ni halali kwetu sisi kutoa talaka, lakini tukae tukitambua Waislamu, talaka ni katika mambo ya halali ambayo Mwenyezi Mungu anayachukia mno pindi yakifanyika. Pindi unapotoa talaka wewe kwa mkeo, yahtazu arshu rahman, Allahu akbar, arshi inatikisika, mbingu zinatikisika, Mwenyezi Mungu anachukia. Kwa sababu gani? Talaka ni abghadhul halal inda Allahi subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analichukia la halali. Sasa je, Mwenyezi Mungu anaichukia hii talaka moja kwa moja au kuna baadhi ya wakati chuki haipo, inafikia kipindi kuna ulazima mkubwa, wewe lazima uitoe talaka. Hata Mwenyezi Mungu hataki uendelee kuishi naye huyo mwanamke, kwa sababu steji aliyofikia ni steji ambayo ni mbovu na ni mbaya mno. Kwa hivyo tunatambua hapa ndugu Waislamu kwamba kuna wakati Mwenyezi Mungu talaka anaichukia sana, lakini kuna wakati Mwenyezi Mungu anahitaji talaka itoke, lakini sio kwamba anapenda, lakini anahitaji itoke kwa sababu hamuwezi tena kuishi pamoja, kwa sababu yanayotokea sasa ni kuvuka misingi na kufanya mambo ya haramu ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataa. Hapo talaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo inaruhusiwa, na ndiyo hapo talaka Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo anataka talaka itoke. Kwa hivyo kuna baadhi ya wakati Mwenyezi Mungu anataka kabisa hapa talaka itoke, lakini ni wakati mchache sana ndugu zangu, ni wakati mchache sana ambao Mwenyezi Mungu anataka talaka itoke, ni wakati mchache sana. Lakini ndugu zangu, kwa nini talaka ni jambo la halali lakini Mwenyezi Mungu analichukia? Sual, hili ni swali tuliweke fi janibi sual, falnaj'al hadha fi janibi sual, limadha at-talaq abghadhu al-halal inda al-Maula subhanahu wa ta'ala? Kwa nini talaka ni jambo la halali lakini Mwenyezi Mungu analichukia? Limadha? Why? Kwa nini? Lazima tutambue hapa. Kwa nini?
Ndugu zangu, nitazungumza nukta moja tutambue ni kwa nini Mwenyezi Mungu anaichukia talaka. Hebu angalia ule wakati ambao unakwenda kumposa binti Mwaija, unakwenda kumposa binti Fatuma, unakwenda kumposa binti Zuleikha, unakwenda kumposa. Angalia ule wakati, angalia ule wakati wa uchumba, jinsi mnavyopendana. Mwenyezi Mungu ndo anapenda pale. Taban, sizungumzie uchumba huo ambao mnaufikiria nyinyi, nazungumzia ule uchumba wa kiuhalali, ule uchumba ambao unakwenda kumposa binti, unakwenda kumtolea barua, unakwenda kumtolea mahari. Angalia huu wakati, ni jinsi gani moyo wako unakuwa na furaha, ni jinsi gani moyo wa mwanamke unakuwa na furaha, ni jinsi gani mioyo za familia mbili zinakuwa na furaha kwa jambo zima la harusi. Angalia riwaya zinapokuja kuizungumzia harusi, zinasema ma bunia fil islami binaan kanikah, ndani ya Uislamu hakujajengwa mjengo mzuri kama vile ndoa. Ndani ya Uislamu mtu unaenda unajenga mjengo mkubwa sana wa kisasa wa kuanza maisha yako na mkeo. Naam, huo ni mjengo wa kimaisha, lakini Uislamu kama Uislamu hakuna mjengo wowote ule ambao umejengwa ndani ya Uislamu kama vile nikah, kama vile ndoa, kama vile ndoa. Hii inadhihirisha ni jinsi gani Mwenyezi Mungu wakati huu anawapenda waja wake na anaipenda hii hali ya nyinyi kuhutubiana mpaka kuoana, kuwa kitu kimoja, kuwa na alaka na mahusiano, kuwa na relationship ya zaujia, kuwa na mahusiano ya kindoa. Allahu Akbar! Ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anawapenda. Angalia riwaya zinapomzungumzia mtu ambaye ameoa, man tazawaja faqad ahraza nisfa dinihi falyattaqillaha fi nisfi lbaqi, mwenye kuoa hakika ametimiza nusu ya dini, basi amche Mwenyezi Mungu nusu iliyobaki. Angalia hizi riwaya, angalia hizi hadithi zinavyoizungumzia ndoa. Shekhe, ni jambo zito na jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu analifurahia pindi linapotokea. Sasa ndio hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anachukia mno pindi mnapokuja kuachana, na ndiyo maana talaka ni jambo ambalo ni abghadhul halali inda Allahi subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analichukia. Naam, lazima alichukie kwa sababu wakati wa ndoa alilifurahia, alifurahia ndoa. Mtu mwenye kuoa swala yake ni bora kuliko mtu ambaye hajaoa. Rakaa mbili za yule mwenye kuoa ni bora kuliko rakaa 70 za yule ambaye hajaoa. Allahu Akbar! Angalia Mwenyezi Mungu anavyotugaia wale watu ambao wameoa. Angalia Mwenyezi Mungu anavyowagaia wale watu ambao wameoa. Achana na hao ambao hawajaoa hao. Hao ambao hawataki ndoa, achana nao hao. Allahu Akbar. Angalia nyinyi mliooa, Mwenyezi Mungu anavyowapenda. Na ndio hivyo hivyo kipindi ambapo mnaachana, Mwenyezi Mungu anachukia, Mwenyezi Mungu hapendi. Na ndio maana talaka ni abghadhul halal inda Allahi subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analichukia. Jambo la halali Mwenyezi Mungu analichukia. Angalia raha ambayo anaipata Mungu, furaha ambayo anaipata muumba wenu kipindi ambapo mmeoana, kipindi ambapo mmeingia katika nikah, katika ndoa, mnaanza maisha, mnapendana. Alhubbu yatawalla fima bainakum, mapenzi huba inatawala kwenu nyinyi. Allahu akbar. Mwanamke amejaa huba na upendo wa hali ya juu kwa mumewe, mwanaume amejaa upendo wa hali ya juu. Ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anafurahi. Angalia maisha mnayoishi, mwanamke anamsaidia mwanaume, mwanaume anamsaidia mwanamke. Mwanamke hataki hata kidogo mke huyo, hata kidogo mumewe apate kijimaumivu katika moyo wake kwa ajili yake.
Mwanaume vile vile hataki hata kidogo apate kijimaumivu mkewe kwa ajili yake. Mwanaume anajikinga na makosa yote ili mradi asimkere mkewe. Mwanamke anajikinga na makosa yote ili mradi asimkere mumewe. Shekhe, angalia hii hali. Mwenyezi Mungu anaipenda hali ya upendo, na ndio hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anaichukia hali ya talaka pindi inapotokea. Abghadhul halal inda almaula subhanahu wa ta'ala at-talaq. Jambo la halali Mwenyezi Mungu ambalo analichukia ni talaka. Hii ndiyo sababu ndugu zangu, hii ndiyo sababu nzito. Mwenyezi Mungu anachokitaka ni upendo fima baina zaujain. Mwenyezi Mungu anachokitaka ni mapenzi baina ya mke na mume, baina zauj wa zauja, baina ya mke na mume. Mwenyezi Mungu ndo anakitaka. Mwenyezi Mungu ndo anataka hili jambo litokee baina yetu, baina ya mke na mume. Kwa hivyo ndugu zangu, huu tumeuweka ni kama mukaddima ya kwamba ndiyo talaka ni halali, lakini ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayachukia na mambo hayo ni ya halali. Talaka ni halali, lakini Mwenyezi Mungu anaichukia. Ndugu zangu, kwa haya machache, tukutane darasa ambayo inakuja. Tutakuja kuingia moja kwa moja sasa kuzungumzia sharti za talaka, masharti ya talaka. Je, ni yapi? Na talaka zinagawanyika katika vigawanyo vingapi? Tutazungumzia darasa yetu ya pili. Walhamdulillahi rabbil alamin.